Maofisa ustawi wa jamii katika halmashauri za mkoa wa Mara wameaswa kuendelea kutoa ushirikiano na mahakama ili kukamilisha kesi za ukatili. Judy Semkiwa ni hakimu mkazi mahakama ya wilaya Butiama, anabainisha hayo kwenye mkutano wa wadau mbalimbali kutoka asasi zinazotekeleza mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu katika wilaya za Butiama na Tarime uliofanyika mjini Tarime.
Na uliongea hapa kwamba mahakama inaonyesha kwamba kuna vitu haviendelei, inapelekea watuhumiwa wanaonekana wamefanya makosa kweli, lakini wako mtaani. Kwa Butiama kwanza niombe halmashauri, ustawi wa jamii wanatukwamisha kwa kiasi kikubwa. Unakuta una kesi ya mtoto, na leo hii nimechelewa kuja hapa kwa sababu nilikuwa na kesi ya watoto. Ile kesi za watoto hazitakiwi kuchukua zaidi ya miezi 3 mahakamani, lakini ile kesi ina miezi 6. Sababu kubwa ni mtu wa ustawi wa jamii kutokufika kwa wakati. Nimeshaandika barua mara nyingi kwa mkurugenzi, response inakuwa ndogo sana. Siku unampigia simu, yuko kwenye chanjo, yuko wapi, kwa hiyo mnaahirisha kesi. Hiyo inasababisha sasa mzazi au wale mashahidi kukata tamaa kwa sababu wanatoka mbali. Butiama huko scattered. Kwa hiyo watu wana give up au wanaenda wanapatana sasa nje ya mahakama, mwisho wa siku tunafuta kesi.
Nini kifanyike sasa ili kusaidia maofisa ustawi wa jamii hao?
Pia kuwepo na uwezeshaji. Ustawi wa jamii ofisi zao ziko mbali na mahakama. Mahakama, location ya mahakama na halmashauri viko tofauti. Kwa hiyo labda huenda mtu mmoja ustawi wa jamii akiwa anawezeshwa atafika kwa wakati. Lakini pia ushirikishaji kati ya wadau na wadau. Sisi tuna vitu vingi hapa mnaonyesha mahakama hatuhusishwi. Kwa hiyo labda tungekuwa tunahusishwa kila wakati, sasa kwenye hiyo midahalo, kwenye seminars mbalimbali, labda tunaweza tukatoka na kitu kimoja ambacho kina manufaa zaidi.
Vilevile suala la ushirikiano linatajwa baina ya polisi dawati, ustawi wa jamii pamoja na mahakama.
Kwa hiyo niombe tu kuwa na ushirikiano. Dawati wakishapata hilo nani na ustawi wa jamii wawepo. Ni experience ambayo tunaitoa Njombe. Kuna kesi nyingi sana za ubakaji na zinaisha kwa wakati kwa sababu tu akishakamatwa mshtakiwa hapewi dhamana. Kesi ile inasikilizwa within a week or 2 weeks, uamuzi umetolewa, hawana hata muda ule wa kupanga mambo mengine, kulipana, kufanya nini.
Oscar naye ni hakimu mkazi mahakama ya wilaya Tarime, anabainisha changamoto zinazowakabili katika utendaji kazi wao.
Kweli, na hii sio kwa maafisa ustawi wa jamii peke yake. Changamoto tunayoipata mahakamani, watumishi wengi wa serikali hasa wa halmashauri kuja mahakamani kutoa ushahidi hawalioni kama ni jambo la umuhimu sana. Inafikia sehemu naweza tuma summons hata 5 afiki. Na kwenye haya mashauri yanayohusu violation ya ingenders, yanayohusu sana sana ukeketaji, ubakaji, yanahusisha sana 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 watu kutoka huko. Kwa unajikuta kwa mfano kesi zote za kubaka tunasema the best evidence is from the victim mwenyewe, lakini ndio hivyo anatoroshwa. Anatoroshwaje? Kuna muda anakuja mara ya kwanza, ya pili, mnaitisha ustawi wa jamii, mnaitisha daktari, hawaji. Mwisho wa siku na hawa wanafanya mipango yao, anakuwa ameshafanya nini? Ameshatoroka. Tunaukosa ule ushahidi wa muhimu. Kuna baadhi ya mashauri ambayo yanahitaji matabibu kuja ili tuweze kupata expert opinion, lakini vile vile anakuwa ni key witness, hawaji. Nadhani kuna kesi hizi mlisikia Shinyanga huko, Mheshimiwa Jaji alitoa arrest warrant ya mtumishi mmoja wa halmashauri kule na akakamatwa. Kwa hiyo sasa sisi tuna avoid kufika kwenye hizi mambo za kutoleana arrest warrant kwa sababu tunaamini wote ni watumishi, lakini tunasema wewe unang'ang'aniza nini? Unaweza kukuuliza kesi sio ya kwako, kesi ni ya mtu aliyeshtaki. Mtu aliyeshtaki hataki kuleta ushahidi, tunasema hivyo, lakini mwisho wa siku hawezi kwenda kumlazimisha daktari, hawezi kwenda kumlazimisha afisa ustawi wa jamii, hawezi kumlazimisha afisa mwingine yoyote wa serikali kuja kutoa ushahidi mahakamani. Kwa kweli Katika hilo tunakwama sana. Na kabla ya kuja hapa tulikuwa mimi nilikuwa Serengeti. Serengeti wanajitahidi sana. Lakini hapa mimi mwenyewe nimeshatoa summons zaidi ya 2, 3 hawafiki. Kwa hiyo naomba hili mkilibeba sio kwa ajili tu ya Butiama na Tarime, iwe kwa ajili ya mkoa mzima. Huwezi jua labda na Bunda una changamoto hiyo hiyo.
Suala la kumaliza kesi kwa sababu ya ndugu kupatana nalo linatajwa kukwamisha kesi za ukatili.
Changamoto nyingine inayokumba na hasa hasa inasababisha hili swala kukua ni mapatano. Ni tendency ya watu wa huku kufanya mapatano sana katika hayo mambo. Unakuta mtoto kaolewa akiwa na miaka 12, miaka 11, 13. Upande wa pili utaenda kwa hiyo familia utatoa ng'ombe. Kesi imeisha, hawatakuja mahakamani, kama ni polisi hawataenda, kama ni kutoa taarifa naweza kwamba zinapungua utoaji wa taarifa hawatatoa. Kingine ni wazee wa mila, alisema mzee mmoja hapa. Wale wazee bado wana nguvu sana sana kwenye jamii zetu za sasa za Kikurya, jamii ya Kikurya. Yaani mzee wa mila akimwambia victim au mama wa victim au baba wa victim, usiende tena mahakamani, hili swala utalimaliza. Ukibahatika atakuja atasema wazee wa mila wamesema turudi tukimalize kimila. Lakini mwisho wa siku watasema hatuji, hawaji tena mahakamani na hawaendi tena polisi, kwa sababu polisi wanafanya nao kazi kwa ukaribu sana, hawaendi. Kwa unakuta labda elimu itolewe kwanza kuanzia chini kwa wao wazee na wale victim wawe aware kwamba hiki nilichofanyiwa sio kizuri na sio cha kuishia kwenye mazungumzo, lazima kiishie sehemu fulani ili mtu apate adhabu yake.
Katika kikao hicho viongozi wa kisiasa nao wanatajwa washirikishwe kikamilifu kusemea suala la ukatili kwenye jamii ili kufikisha elimu hiyo.
Kuna watu wanasiasa mnafanya nao kazi, mnaonana nao, wale vile vile wana role kubwa sana ya kulizungumzia kwenye mikutano yao na wanapokutana na wananchi. Wako karibu sana na wananchi wao wanaowapigia kura. Inaweza ikatokea jambo, kiongozi wa siasa, mbunge, diwani, mwingine yoyote anakataa kujihusisha kabisa, akihofia kura zake za uchaguzi ujao.
Patricia Kabaka kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Mara anasisitiza maofisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Butiama kutoa ushirikiano kwenye mahakama.
Hamumpi ushirikiano wa kutosha, na ndio maana kuna cases, kwa mfano kama hiyo ya huyu baba alikuwa anabaka mtoto wa miaka 9, ilibidi iachiwe kwa sababu hamna ushirikiano wa kutosha, na baadaye ushahidi unapotea. Kwa hiyo wanashindwa kuendelea na kesi kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa Butiama, naomba kaimu mkurugenzi umfikishie Mheshimiwa mkurugenzi kwa hili waweze kulifanyia kazi, kwamba limeweza kujitokeza katika mkutano wetu huu na walifanyie kazi ili hizo kesi ziweze kufuatiliwa na kufika mwisho. Butiama kuna kesi nyingi sana za ukatili wa kijinsia, hasa za ngono, zipo nyingi sana. Nimekaa kule na nimezi experience. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kulifuatilia hilo Butiama.
Nehema Ibamba ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mara anasema kuwa kuna haja kubwa ya elimu kuendelea kutolewa kuanzia ngazi za shule za msingi.
Nilikuwa nafikiri kuna masanduku ya maoni tuuishe, hasa kwenye shule. Unajua tunapoongelea ukatili, Waswahili walisema hivi, samaki mkunje angali mbichi. Huyu mkubwa huku sisi tuna samaki wanaitwa vibambara. Wewe ukimkunja tumeshamfanyaje? Umemkunja kunja. Hata kusema ngoja nimloweke ndio umeharibu. Bora hata mshike hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwekeze kwa watoto wetu wadogo. Mtoto wa kuanzia awali mpaka shule ya msingi pale, hao watoto tunaweza tukawakarabati, tukawaambia kuhusu maeneo yote, sijui ya ukeketaji, mimba za utotoni, sijui za nini, wote tukawanong'oneze watoto wadogo. Sanduku la maoni, wale watoto wanaweza wakasema mwalimu fulani, hata kama ni mtaani huko kafanyiwa, anaweza akaja akatumbukiza kwenye nini, kwenye sanduku la maoni. Na ile sanduku la maoni lisikae muda mrefu, limekaa tu pale kama sijui picha. Watu wawepo wale ambao wapo watu watatu wanafunguo kila wiki Ijumaa lifunguliwe, watoto waambiwe kwamba huko mtaani chochote.
Leteni tumbukizeni hapo.
Ibamba anaongeza kuwa ili vyombo vyote viendelee kushirikiana ili kuwatia nguvuni wale wote ambao wanawatorosha watuhumiwa pamoja na mashahidi.
Nimesikia kuongea tu juu ya hakimu ambaye amezungumza swala la mtoto ambaye amefuatilia kesi na baadaye mtoto wameongea ametoroshwa. Jamani, kama ni elimu tumetoa sana kwa jamii, kuongea watu yani watu wanatoa elimu, ustawi wanaongea watu, sio kwamba hawaelewi kwamba serikali wadau wanafanya nini, lakini tu ni ule ujeuri wao na nguvu yao kwamba kama vile serikali haipo. Sasa swala mfano la mtoto kabakwa na baba yake, alafu mtoto anazungumza anatoroshwa. Hapa hapa mahakimu mnatuambia yani kama vile ndio imeisha kwamba wametoroka, sasa tutafanyaje? Hizo zinazoitwa sijui intelijensia, sijui matakukuru, sijui manani, wanafanya nini? Kwa sababu sisi wenyewe tuna give up. Kwa mtoto kaenda Kenya, huko Kenya hamna watu, huko Kenya hamna balozi wa Tanzania huko, kwamba bwana kuna mtu huku katorosha wa mtoto yuko huko, anasoma wapi huyo mtoto, anakaa kwa nani huyo mtoto? Tunamtafuta, na kama tukimkosa huku kuna watu wamebaki, sweka ndani wote mpaka mtoto apatikane. Sasa ndugu zangu, tunapokuwa mahali kama hapa, tunaomba tuwe tunatoka basi na nini, sikulaumu dadangu, ila naongea tu uhalisia, ndio hivyo kwamba wameshaongea, wamemalizana, ishu inaisha hapo. Wanaomalizana kina nani? Wanakaa wanamalizana huko. Kwa tutakaa kila siku tunaongea, initiative zipi zinachukuliwa? Ndugu zetu wa polisi, polisi kasema hapo kwamba dhamana ni haki ya mtu. Kweli sheria ipo kwamba tunaendelea huko na upelelezi, lakini huyu ni haki yake dhamana. Lakini ile jamii inajua, malalamiko ni mengi kwenye jamii kuhusu polisi. Polisi wanakula rushwa, lakini kumbe hawajala rushwa, ila jamii haijui kwamba huyu mtu kwa nini anaendelea kuzurura na kwa nini anapita hapa kibarazani kwetu. Kwa hiyo inatakiwa elimu kwamba jamani, hata mtu akikubakia mtoto wako leo, kesho asubuhi ukimwona ni haki yake. Jamii inatakiwa ifanyeje? Ielewe. Kuna vile zile wiki za sheria, sijui za nini. Tusikae tu sehemu kwenye uwanja tunaongea. Hiyo wiki tuzunguke hata kwenye mitaa, kwenye vitongoji, sijui vijiji, tuambie jamani, mkiona mtu yupo kwa ana sheria inamruhusu, dhamana inamruhusu.
Katika hatua nyingine, Elizabeth Mahinya ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mara anashauri nini kifanyike ili kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za wahanga wa ukatili.
Akaenda hospitali akatibiwa, watu wa hospitali wakamcapture, wanamuingiza kwenye DHIS. Akaenda ustawi wa jamii huyo mteja, kwa sababu ni mteja wetu, tunamchukua tunamuingiza kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo tukija kunani zile taarifa, unaonekana ni taarifa mbili tofauti, lakini utakuta ni mteja huyo huyo mmoja amepita sehemu zote. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa mimi naona ambayo nitamani labda tutoke na way forward ni namna ya kuharmonize mifumo, japo ipo kwenye level ya wizara zaidi, kwa sababu wanaanzisha mifumo kutokana na matakwa ya wakati huo. Tukija hapa kwenye taarifa za people with disability, ule mfumo ukija kuanza, huenda na wenyewe utakuwa na component ya waliofanyiwa ukatili. Umeona? Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo hapo ambayo mimi nitamani labda sisi watu wa serikali huwa mara nyingi sana tunasema kwenye mikutano, lakini na watu wa UNFPA kwa sababu na nyie watu wa ngazi ya taifa huwa mnakutana nao sana, mjaribu kuwashawishi, labda tujaribu kuiharmonize mifumo, na taarifa za polisi mara nyingi nyingi hatuzipati.
Claudi Mtweve ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tarime Rorya, anaeleza mipango mikakati ya kukabiliana na suala la ukeketaji hususan maeneo ya mipakani.
Sisi kama Tarime Rorya kwa ukanda wetu huu tumekuwa na vikao vya mara kwa mara vinavyowahusisha ndugu zetu wa jirani kwa maana ya Kenya. Tumekuwa na cross border female genital mutilation. Ni kikao ambacho kinahusisha wadau lakini pamoja na wenzetu askari polisi kutoka nchi jirani ya Kenya. Na kikao hiki kinakuwa kinahusisha namna gani ya kushughulikia Masuala ya vitendo vya ukeketaji katika maeneo yetu ya mpaka, na nafikiri kilifanyika mwezi uliopita kikao cha mwisho, na kilikuwa ni kikao cha task force. Huwa tunafanya vikao viwili, tunafanya kikao cha task force alafu baadaye sasa task force inakuja kuwasilisha kwenye kikao kikubwa ambacho kinawahusisha wadau wengine ambao tunakuwepo CSO, tunakuwepo na watu wa halmashauri kama kawaida, kamati ya ulinzi na usalama na mwenyekiti wake huwa ni Mheshimiwa DC.
Valerian Mgani ambaye ni meneja miradi kutoka asasi ya ATFGM Masanga wilayani Tarime mkoani Mara anaeleza nia na lengo la wadau hao kukutana.
Tumekutana na wadau mbalimbali kutoka mkoa wa Mara, lakini pia kutoka asasi mbalimbali zinazotekeleza mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu unaofadhiliwa na ubalozi wa Finland kupitia shirika la idadi ya watu duniani UNFPA. Tunaita mkutano wa pamoja wa kimkoa wa kuweza kutathmini matokeo ya mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu. Na leo hapa tupo na ofisi ya rasi mkoa, tuko na ofisi ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii mkoa, tuko ofisi ya maendeleo ya jamii kutoka halmashauri mbili za Tarime na Butiama, tuko wanasheria, wapo wadau, wako maafisa maendeleo, lakini pia wapo dawati la jinsia na watoto pamoja na maafisa elimu. Lengo lake ni kuweza kuwakusanya hawa wadau wote ambao tunatekeleza mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu, kuweza kufanya tathmini katika kipindi cha muda wa miezi 6 tumefanikiwa katika lipi, na katika kipindi cha miezi 6 tena ijayo ni nini ambacho tunakipanga kuweza kutekeleza, kuna changamoto gani ambazo zinazidi kujitokeza, kuna kitu gani kizuri ambacho tumeweza kujifunza ili kiweze kuendelea kwa ajili ya utekelezaji wa vitu vingine. Katika kikao cha leo tumeweza kuona baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika utekelezaji wa miradi. Tumeona kwamba upande kwa mfano wa halmashauri ya wilaya ya Butiama, maafisa ustawi hawashirikiani na ofisi ya wanasheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wale wanapata haki zao za msingi. Lakini tumeweza kuona upande wa taarifa au data, bado katika mkoa wetu wa Mara hatujaweza kuzijumuisha zile data kwa pamoja ili tuweze kuwa na taarifa au takwimu sahihi kwa ajili ya kuweza kuona hawa watu wenye ulemavu wapo wangapi na kwa namna ipi ambayo tunaweza kutekeleza, tunaweza kuwasaidia hawa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali hasa hasa waweze kuungana na sisi wadau kupitia huu mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu ili kuweza kuona wanawake pamoja na watoto wenye ulemavu wanapata stahiki zao za msingi na ili waweze kuona uthamani wao wa kuishi ndani ya jamii yetu.
Aidha, Valerian anasisitiza suala la utafiti ili kuweza kupata takwimu sahihi kwa watu wenye ulemavu ili waweze kusaidiwa pale wanapotendewa ukatili.
Kwa upande wa tafiti, mimi kama mdau wa maendeleo nimelipokea katika maana chanya sana, kwa sababu mara nyingi sana tunashindwa kubajeti kwa sababu hatujui taarifa kamili kwamba kuna watu wenye ulemavu wangapi, wapo sehemu gani na wanahitaji nini na nini. Kwa hiyo inavyokuja swala la kufanya hizi tathmini au kuandaa taarifa kamili, hii ni jambo la msingi sana, na mimi kama mdau bado nitaendelea kuongea na wale watu ambao wanatupatia fedha ili kuweza kuona ni kwa namna ipi tunaweza kupata fedha ili ziweze kutekeleza hilo jambo la kufanya tafiti, ili tuwe na data kamili, taarifa kamili, takwimu kamili ambazo zitatusaidia sisi kuweza kutekeleza miradi yetu vizuri.